Achieve our mandate.
Rais William Ruto kwenye hotuba yake kwa taifa ametangaza kwamba hatua zimepigwa katika sekta ya afya kufuatia mikakati tofauti ambayo serikali yake imeweka tangu kuchukua hatamu za uongozi miezi 14 iliyopita. Rais Ruto anasema kwamba hatua ya kuajiri wahudumu wa afya wa kijamii wapatao 100,000 hivi hivi karibuni imesaidia kuboresha afya ya takriban familia milioni 1.2 kwa kipindi cha miezi miwili, huku mageuzi katika mamlaka ya KEMSA ikiimarisha huduma katika mamlaka hiyo ambayo kwa miaka imekumbwa na changamoto na shutuma za ubadhirifu wa fedha. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Under the Afya Nyumbani model, we identified preventive care as an essential pillar of healthcare service delivery.
Mojawapo ya masuala makuu ambayo Rais William Ruto aliangazia kwenye hotuba yake kwa taifa ni afya na jinsi serikali yake imekabiliana na nyufa ambazo kwa miaka zimesalia kuwa tishio kwa afya ya jamii na sekta hiyo ya afya kijumla. Rais Ruto alidokeza kwamba huduma za afya ya jamii zimeimarishwa kulingana na matokeo ambayo yanaendelea kushuhudiwa kutokana na huduma wazitoazo wahudumu wa afya wa kijamii.
Together with all the 47 counties, and again, I am grateful to the governors, we have deployed 100,000 community health promoters fully equipped with the necessary kits and an electronic community health information system. In the last 1 month, CHPs have attended to 1.2 million households.
Kadhalika, huduma hizo ambazo zinazipa kipaumbele huduma za kuzuia magonjwa na vilevile kukuza afya bora miongoni mwa jamii zilitajwa kama nguzo kuu za utekelezwaji wa mpango wa afya bora na nafuu kwa wote, yani Universal Health Coverage.
Under the Afya Nyumbani model, we identified preventive care as an essential pillar of healthcare service delivery because it enables Kenyans to manage their conditions early enough before they cause serious harm in their well-being and productivity.
Utekelezwaji wa miswada minne ambayo inanuia kuimarisha sekta hiyo pia, alivyosema Rais Ruto, ni mojawapo ya kutimizwa kwa ahadi aliyotoa ya kuimarisha huduma za afya nchini, na hadi sasa imeweza kusaidia kukabiliana na changamoto ya uhaba wa wahudumu wa afya nchini.
Under Afya Nyumbani, we have scaled up our investment in healthcare workforce, employing 20,000 new healthcare workers, deploying 8,429 workers whose contracts had lapsed, and enrolling 3,394 interns across the country to increase the availability of human capital in our public health sector.
Isitoshe, Ruto alielezea kuwa chini ya uongozi wake kumekuwa na mageuzi katika mamlaka ya dawa KEMSA ambayo kwa miaka imekabiliwa na shutuma ambazo zimelemaza utendakazi wake.
In addition, the Kenya Medical Supplies Agency, as part of many radical reforms, will now deploy ICT to manage supply chains of essential health products and commodities. As a result of this small intervention, KEMSA has improved its stocking rate from 40% to 60% in the last 5 months. And we are now targeting 80% by March next year.
Japo kuwa rais ameweka wazi ripoti kuhusu utendakazi wake katika sekta ya afya, kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo mikakati iliyowekwa itaendelea kufua dafu na kuimarisha afya ya jamii. Gloria Milimu, KTN News.
Sekta ya filamu inashughulikia mikakati kadhaa ya kuboresha sekta yao kwa faida ya wadau kama vile wasanii. Mojawapo ya mikakati